Salama msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Hujambo, ninakusalimu. Karibu katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, kipindi ambacho tunapata nafasi ya kusikiliza mafundisho mbalimbali kuhusiana na imani yetu ya Kanisa Katoliki yanayotoka kwa mababa zetu wa kiroho. Mafundisho haya yana lengo la kutuimarisha, kutudumisha na kutujenga katika imani yetu Katoliki. Tunaendelea kuwa naye Padri Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia ya Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Katoliki Iringa. Anaendelea kufundisha kuhusiana na Ekaristi Takatifu, tukijiandaa kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa litakalofanyika mwezi Septemba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi nimkaribishe baba atufungulie kipindi chetu kwa sala. Padri Maliva, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari zenu?
Njema, hongera kwa utume jimboni Iringa.
Asante na nyie pia.
Asante baba, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibu sana mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi chetu pendwa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, na tumeanza kipindi kilichopita kuisoma na kujaribu kuielewa vema barua ama waraka ambao Baba Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili wakati wake wa uongozi wake wa kanisa alipokuwa akiadhimisha yubilei ya miaka 25 ya upapa wake aliuandika. Ni waraka ambao unahusu Ekaristi Takatifu, akitaka kushirikisha juu ya mang'amuzi yake kuhusu Ekaristi Takatifu, yeye kama Mkristo Mkatoliki, kama padre, kama askofu na kama papa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwamba tusome na kuelewa jinsi gani mwenzetu huyu Mkristo mwenzetu alielewa Ekaristi Takatifu na aliifundisha, kwa sababu aliiadhimisha kila siku na kuiabudu, na ni mfano mzuri kwetu. Ni kati ya mapapa ambao wameonyesha kwa ushuhuda wao jinsi ambavyo wanaithamini Ekaristi Takatifu kama tulivyoongea pale mwanzoni, lakini pia walioanisha Ekaristi Takatifu na fumbo zima la kanisa, kwamba uhai wa kanisa upo katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo waraka wake unataka kutufundisha na kutukumbusha kwamba Ekaristi Takatifu na kanisa vinaenda pamoja, na tulianza kuona juu ya waraka huo, na sasa tuendelee kujifunza kile ambacho Papa huyu mtakatifu aliyeliongoza kanisa wakati ule kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 2005. Kwa hiyo ametuachia kama urithi juu ya mafundisho yake kuhusu Ekaristi Takatifu. Papa katika waraka wake anaendelea kusema kwamba kanisa limezaliwa na fumbo la Pasaka. Hivyo anaandika kwamba kwa sababu hii Ekaristi ambayo kwa namna ya pekee ni sakramenti ya fumbo la Pasaka imebaki kuwa kiini cha uhai wa kanisa. Hili lishakuwa wazi katika sura zinazopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 12. Matendo ya Mitume imeandikwa, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Maneno hayo yanatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42. Kuumega mkate kunahusu Ekaristi Takatifu.
Miaka 2000 baadaye tunaendelea kuishi mfano ule ule wa kwanza wa kanisa. Katika kila adhimisho la Ekaristi Takatifu tunarudishwa nyuma kiroho kwenye siku tatu kuu za Pasaka, kwenye matukio ya jioni ya Alhamisi Kuu, kwenye karamu ya mwisho na katika matukio yaliyoifuata. Kumbe kuwekwa kwa Ekaristi kisakramenti kulifanya matukio ambayo yalikuwa karibu yatokee, yakianza na matendo na mateso ya Getsemani. Kwa mara nyingine tena tunamuona Yesu akitoka katika chumba cha orofani na kushuka na wafuasi wake mpaka bonde la Kedroni na kuingia katika bustani ya Mizeituni. Hata leo hii bustani hiyo ipo na miti ya zamani ipo, miti ya zamani sana ya mizeituni. Pengine miti hiyo ilishuhudia mambo yale yaliyotendeka chini ya uvuli wake jioni ile Kristo alipokuwa katika sala na kujawa na dhiki, na jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka chini, kama anavyoshuhudia mwinjili Luka katika sura ya 22 aya 44. Damu ile ambayo muda mfupi kabla alitoa kwa kanisa kama kinywaji cha wokovu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ilianza kumwagika. Kumwagika huko kungekamilika mlimani Golgotha na kuwa njia ya ukombozi wetu. Kristo aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayotokea, wala si kwa damu ya mbuzi na nyama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Tunayasoma hayo kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 11 hadi aya 12. Sasa Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili katika sehemu hii anayotaka kutuonesha kwamba kanisa linazaliwa katika fumbo la Pasaka, bado anataka kusisitiza juu ya kiini cha uhai wa kanisa kwamba ni Ekaristi Takatifu. Yeye Papa anatumia maneno au anatumia kile kilichofanyika mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka, yaani siku ya Pentekoste, baada ya hotuba au mafundisho ya mitume. Watu waliwauliza swali mitume, sasa baada ya mafundisho hayo yote mliyotufundisha kuhusu Yesu, kuhusu huyo Kristo ambaye sisi hatukumjua na hivyo tukamsulubisha, na kwamba alipozikwa siku ya tatu amefufuka. Hawa watu waliguswa, mioyo yao ilichomwa na yale mafundisho, wakauliza swali, sasa ndugu zetu, tutendeje? Tufanye nini? Mmetufundisha. Tena mafundisho ya mitume yalijikita kabisa katika neno la Mungu, msingi wenyewe wa mafundisho yote, na kile ambacho Ekaristi Takatifu inakamilisha ni neno la Mungu. Kwa hiyo hawa watu wakaambiwa na Petro kwamba watu mliochomwa mioyo kwa mafundisho haya, kwanza mtubu dhambi zenu, halafu mbatizwe. Mkibatizwa ndio mnaondolewa dhambi na mnampokea Roho Mtakatifu. Watu walibatizwa siku hiyo, watu wapata 3,000, na kwa kweli ni muujiza wa kwanza tungesema wa kanisa kwamba limebatiza katika adhimisho moja watu wengi sana, na sidhani kama imewahi kutokea tena watu 3,000 wakabatizwa ndani ya adhimisho moja. Sasa hawa Papa Yohane Paulo wa Pili mtakatifu huyu ndio anasema kwamba jambo tendo lile liliwaingiza wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, yani neno la Mungu, na katika ushirika kwamba wao ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Hawa watu wote walikuwa watu wa makabila mbalimbali siku hiyo, na katika kuumega mkate, kwa hiyo Ekaristi Takatifu, na katika kusali, kwa hiyo mwendelezo wa Ekaristi Takatifu. Papa anaposema kwamba kanisa limeanza na fumbo la Pasaka, anataka kueleza hiyo kwamba Pasaka ilikamilika siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka, na mambo ambayo yanaonyesha kwamba Pasaka ni endelevu, inaendelea, Ni Ekaristi Takatifu. Na hiyo Ekaristi Takatifu, hiyo Pasaka inaendelezwa na kanisa, kwa sababu kanisa limezaliwa katika fumbo la Pasaka, basi linaiendeleza hiyo Ekaristi ambayo ndio uhai wa kanisa. Kanisa lisipoadhimisha Ekaristi Takatifu linakuwa limekufa, halipo tena. Ndio maana anatumia maneno hayo kwamba wale watu waliobatizwa. Kwa hiyo kanisa lilipoanza rasmi siku hiyo, watu hawa wana kanisa walidumu katika neno la Mungu, mafundisho ya mitume, katika ushirika, yani kama kanisa sasa ni moja, wanajitambua wamoja, ubatizo umewaunganisha na Roho Mtakatifu amewaunganisha. Sasa wakawa wanaadhimisha Ekaristi Takatifu, na hiyo Ekaristi Takatifu ilikuwa haiishii tu pale katika adhimisho, ilikuwa inaendelea katika kusali. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42. Hivyo basi Baba Mtakatifu anataka kutueleza kwamba katika kila adhimisho la Ekaristi tunarudishwa kiroho katika lile tendo la Alhamisi Kuu Yesu aliposema, huu mwili wangu kuleni, hii damu yangu kunyweni. Na hiyo ndio liturujia. Liturujia manake inaturudisha nyakati zile zile za Yesu katika matendo yale yale ya Yesu tunaishi sasa na hapa tulipo. Hivyo liturujia kimsingi inavuka mipaka yote ya nyakati na inavuka mipaka yote ya mazingira. Na hivyo basi zile siku tatu kuu za Pasaka ambazo ndio chemchem, kiini na hatima ya maadhimisho yote, tunaendelea kuziishi zile siku tatu kuu za Pasaka kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu. Ndio maana zile siku tatu kuu za Pasaka tunaziishi kwa namna ya pekee, kwa sababu zinajumlisha, zinaweka pamoja maadhimisho yote makuu ya liturujia, na ndio sasa fumbo la Pasaka linajieleza zaidi. Lakini Papa anatukumbusha kwamba Yesu alipotoka katika kile chumba cha gorofani, yani alipoadhimisha Ekaristi Takatifu, karamu ya mwisho na mitume wake, kitendo cha yeye kwenda kwenye bustani ile kwa ajili ya kusali sasa, na akayaona mateso yake, Mungu alimtangulizia kabla kuona kile kitakachoendelea, alikiona na jasho la damu lilimtoka, kama Injili ya Luka inavyoshuhudia sura ya 22 ya 44. Hali hiyo ya kumwaga damu Yesu ni Yesu, Papa anasema kwamba bado inatukumbusha kwamba kumbe Yesu aliposema hii damu yangu kunyweni, tayari alikuwa amesha atanguliza tendo lenyewe la kutukomboa pale msalabani. Na hilo tendo la ukombozi linaendelea hata pale bustanini, kwa sababu damu anayoimwaga aliyesema kunyweni ndio inamwagika na itaendelea kumwagika pale Golgotha. Na yeye ametupa mfano mzuri hapa wa kutukumbusha kwamba pale kwenye bustani ya Getsemane kulikuwa ni bustani ya miti ya mizeituni, na wanasayansi wanashuhudia kwamba miti ya mizeituni ni kati ya mimea inayokaa kwa miaka mingi sana, miaka elfu na elfu. Kwa hiyo yeye anasema inawezekana kabisa ile miti iliyokuwepo Yesu aliposhuka pale Getsemane na kusali akatoka damu, jasho la damu, bado ni miti ile ile. Inawezekana kabisa kutokana na utaalamu wa sayansi kwamba mizeituni inaishi miaka mingi, basi inawezekana miti ile ni ile ile ya wakati ule. Kwa hivi pale Getsemane bado pana mazingira yale yale ambayo yalimuona Yesu akitoka jasho la damu. Kwa hivi tendo lile la kumwaga damu yake lilikuwa limeanzia kwenye karamu ya mwisho, kunyweni hii damu yangu. Tendo hilo likaendelea katika bustani ya Getsemane anaposali, damu zilimtoka kama jasho, lakini katika Golgotha akiwa msalabani bado Yesu alimwaga damu. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu inajieleza kwamba ni tendo la endelevu, na pamoja na kwamba linakamilishwa pale Golgotha, linaonekana kwamba ni tendo ambalo Yesu alilianzia tangu pale ndani ya karamu. Na ni damu ambayo tofauti sasa na damu ya sadaka nyingine, kama ambavyo waraka wa Ibrania ulisema kwamba Kristo anatoa damu yake mwenyewe. Sadaka za zamani watu walikuwa wanatoa damu ya mbuzi au ya ndama, lakini sasa Kristo alitoa damu yake mwenyewe, ndio Ekaristi Takatifu. Na hapa tunarudia mafundisho ya Yesu alisema, unywaye Ainywaye damu yangu huyo hukaa ndani yangu na mimi ndani yangu, ndani yake, na atapata uzima milele na nitamfufua siku ya mwisho. Hapa anaendelea kuandika juu ya saa ya ukombozi wetu kwamba Ekaristi Takatifu inaonyesha ule ukombozi wetu, kwamba ile saa kamili ya ukombozi wetu. Anasema hapana, andika. Ingawa Yesu alifadhaika sana, hakuikimbia saa yake. Nami nitasemaje? Alisema Yesu. Baba, uniokoe katika saa hii? Aliuliza Yesu. La, lakini ni kwa ajili ya haya nilivyoifikia saa hii. Ni maneno hayo ya Yesu kutoka Injili ya Yohana sura ya 12 aya ya 27. Alitaka wafuasi wake wakae naye, lakini ilimpasa kupata upweke na ukiwa. Je, aliuliza Yesu kwa wanafunzi wake, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni, muombe msije mkaingiwa majaribuni. Maneno hayo ya Yesu tunasoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya 26 aya 40 hadi aya ya 41. Yohane peke yake alibaki chini ya msalaba pamoja na Maria na wale wanawake waaminifu. Mateso ya Getsemani yalikuwa utangulizi wa mateso ya msalaba siku ya Ijumaa Kuu, saa takatifu, saa ya ukombozi wa dunia. Kila mara Ekaristi inapoadhimishwa kwenye kaburi la Yesu kule Yerusalemu, kuna kuwepo kurudi nyuma ambako karibu ni dhahiri kabisa kwenye saa yake, saa ya msalaba na kutukuzwa kwake. Kila padre anayeadhimisha misa pamoja na jumuiya ya Kikristo inayoshiriki katika ibada hiyo wanarudishwa nyuma kwa namna ya kiroho mahali pale pale na wakati ule ule Yesu alipofanya sadaka hiyo. Alisulubiwa, akafa, akazikwa na akashukia kuzimu, na siku ya tatu akafufuka katika wafu. Hayo ni maneno ya kanuni ya imani yanayorudiwa na maneno yale yale ya tafakari na utangulizi. Huu ndio mti wa msalaba ambao juu yake umetundikwa mkombozi wa ulimwengu. Njoni tumwabudu. Huu ndio mwaliko ambao kanisa linatoa kwa watu wote masaa ya mchana ya Ijumaa Kuu. Halafu kanisa linaimba wimbo wake kwa wakati wa Pasaka ili kutangaza Bwana ametoka kaburini, kwa ajili yetu alitundikwa msalabani. Haleluya. Katika sehemu hii ambapo Papa Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili anatuandikia na kushirikisha mafundisho yake, anatukumbusha juu ya saa ya ukombozi, yani akiwa na maana muda muafaka ambao ulimwengu ulikombolewa. Muda huo muafaka ulitanguliwa na mashaka makubwa na upweke aliyokuwa nao Yesu, lakini mashaka yake na upweke wake havikumuondoa katika nia ya Mungu na katika utayari wake yeye wa kufanya mapenzi ya Mungu. Na anatukumbusha maneno ambayo Yesu aliyasema saa ile ilipokuwa inaanza, yani kutoka Injili ya Yohane sura ya 12 aya 27, yanayoonyesha upweke aliyokuwa nao Yesu na uchungu. Alisema Yesu, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini kwa ajili ya haya nilivyoifikia saa hii. Yesu katika hali hiyo ya kujisikia upweke hakujiona lazima abaki peke yake. Aliwashirikisha wale wanafunzi wake, akawaomba wakeshe pamoja naye, na hata kama walishindwa, aliwakumbusha kwamba imewapasa kukesha na kwamba kukesha ni silaha ya kuyashinda majaribu. Kukesha manake nini? Kukesha manake kusali. Kukesha manake kuwa na imani endelevu ambayo hailali. Ndio maana Yesu mara nyingi anasema kesheni, maana hamwijui siku wala saa. Hivi Kusali, kuendelea kuwa na imani ni silaha kubwa dhidi ya majaribu, kwa hiyo dhidi ya shetani. Lakini Papa Mtakatifu Yohane wa Pili anakumbusha kwamba ule upweke wa Yesu aliyouhisi Getsemane, hata kama wanafunzi bado walisinzia, hawakuweza kukesha pamoja naye, ni upweke ambao pia aliuona msalabani akiwa ametundikwa, kwa sababu anasema Papa akisoma Injili ya Yohane, pale chini ya msalaba alikuwepo tu mtume mmoja Yohane, lakini mama yake na wanawake wachache waaminifu. Hivyo hayo yote yanaonyesha jinsi ambavyo saa ya ukombozi inawezekana ikaonekana ni saa ngumu, lakini ndio inayotupeleka kwenye ukombozi. Yesu kama kuna muda mgumu aliyouona, mateso makubwa aliyoyaona hata moyoni mwake. Maana mara nyingi sisi tunayaona mateso ya Yesu ya mwilini mwake kwamba alipigwa mijeledi, aliwekwa taji la miiba, alibebeshwa msalaba, alichomwa ubavuni. Lakini Yesu alikuwa pia na mateso makali sana moyoni mwake. Ndio hiyo saa ya ukombozi ilianza na mateso ya moyoni, ndio maana alitoka hata jasho la damu. Wanafunzi wake hawakumpa ushirikiano kwa kukesha pamoja naye. Wanafunzi wake hawakumpa ushirikiano, walimkimbia akajikuta msalabani yuko peke yake na Yohane peke yake na wale na mama yake na wachache sana. Wale watu, kundi la watu zaidi ya wale mitume, kundi la watu ambao walikuwa wakimfuata Yesu alipowafanyia miujiza, sasa hawapo tena. Lakini ndio saa hiyo ya ukombozi ambapo Yesu amekimbiwa, ndio saa hiyo hiyo ya ukombozi, na ndio saa hiyo hiyo ambayo inaieleza Ekaristi Takatifu, anasema Yohane Paulo wa Pili, Papa huyo mtakatifu. Na hivyo basi anatukumbusha kwamba maadhimisho ya liturujia yanaturudisha katika saa ile ya ukombozi. Tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu tunarudi kiliturujia katika saa ile ile ya ukombozi ambapo Yesu aliweka Ekaristi Takatifu. Yesu alisali na kuyaona mateso akatoka jasho la damu. Yesu alimwaga damu yake msalabani katika upweke na mateso makubwa ya mwilini na pia moyoni. Kwa hivyo hatuna budi kumwabudu, kwa sababu pale ametundikwa, kama anasema Ijumaa Kuu tunapoalikana kwa kuona wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, na wote tunaalikana kwamba twende kuabudu Yesu, ni Ekaristi Takatifu. Sehemu nyingine tena, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa anaandika kuhusu fumbo la imani akieleza bado Ekaristi Takatifu. Padre anapotamka au kuimba maneno hayo ya fumbo la imani, na sisi wote tunaitika, E Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja katika utukufu. Kwa maneno hayo ya fumbo la imani au mengine yanayofanana na hayo, kanisa likimwelekea Kristo katika fumbo la mateso yake, linafunua pia fumbo lake lenyewe, yaani kanisa kutoka katika Ekaristi, kwamba kanisa chimbuko lake ni Ekaristi Takatifu. Kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, kanisa lilipoipokea hiyo zawadi siku ya Pentekoste, kanisa lilizaliwa na kutumwa kushika njia kwenda ulimwenguni. Hata hivyo, wakati mahususi wa kufanyika kwake ulikuwa bila shaka kuwekwa kwa Ekaristi katika kile chumba cha orofani. Msingi wa chemchemi yake ni Triduum Pascale, yani siku tatu kuu za Pasaka. Lakini kama ilivyokuwa yote hayo yalikuwa pamoja, yakatabiriwa na kushikanishwa milele katika ile zawadi ya Ekaristi. Katika zawadi hii Yesu Kristo alilikabidhi kanisa kufanya uwepo wa fumbo la Pasaka. Kwa fumbo hili alileta umoja wa kila wakati Kati ya siku tatu kuu za Pasaka na kupita kwa karne. Kwa hiyo ni tendo lililoanza katika siku tatu kuu za Pasaka, lakini limeendelea. Tafakari ya hii hutuongoza kwenye mshangao mkubwa na shukrani katika tukio la Pasaka na Eukaristia ambayo ulifanya liwepo kwa karne zote. Kuna uwezo mkubwa unaokumbatia historia yote kama mpewa wa neema ya ukombozi. Mshangao huu unapaswa wakati wote kulijaza kanisa lililokusanyika kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Hata hivyo, kwa namna ya pekee unapaswa kumjaza mhudumu wa Ekaristi Takatifu, kwani ni yeye ambaye kwa mamlaka aliyopewa katika sakramenti ya daraja hufanya mageuzo. Ni yeye ambaye hutamka kwa uwezo kumshukiao kutoka kwa Kristo katika chumba cha orofani, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu, hiki ndicho kikombe cha damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Padre huyatamka maneno haya, au kwa maneno mengine huitoa sauti yake itumike kwa niaba ya yule ambaye aliyatamka maneno haya kwenye kile chumba cha orofani na ambaye anatamani kwamba yarudiwe katika kila kizazi na wale wote ambao katika kanisa wanashiriki upadre wa Yesu kihuduma. Sehemu hii sasa tumeisoma. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili anatuongelea juu ya fumbo la imani. Kimsingi neno hili, tamko la fumbo la imani, tunalisoma mara kama kilele tuseme cha azimisho lile msingi la kugeuza dhabihu kutoka kuwa mkate na divai kuwa mwili na damu ya Kristo. Na hivyo huwa hutangazwa ili fumbo la imani, ikielezwa kwamba imani yetu inajificha au inajieleza au inajifunua katika ukweli kwamba Mungu ambaye alifanyika mtu anakaa kwetu, huyu alishiriki ubinadamu wetu kwa kifo, lakini alituonyesha na kututhibitishia umungu wake kwa ufufuko wake. Kwa hiyo mambo hayo mawili, jambo la kibinadamu kwamba Mungu alichukua mwili wetu na hata akateswa na kufa, lakini jambo la kimungu kwamba anafufuka, kufufuka ni umungu. Sasa kinachosubiriwa, maana imani yetu sisi yote inajikita katika kuamini kwamba Mungu alifanyika mwanadamu akashiriki mateso na kifo chetu, lakini akafufuka kutualika tushiriki umungu wake. Sasa atakuja tena, na ndio ile mkesha tunaoongea juu ya kesheni. Mkesha unajumuisha maisha yetu yote ya Kikristo, kwamba tunakesha kwa sababu tunajua kwamba yule aliyeshiriki, Mungu aliyeshiriki binadamu wetu alipofufuka akatuthibitishia umungu wake na mwaliko wake kwamba na sisi tufufuke, huyo atakuja tena. Imani yetu inajionesha hapo. Yaani maadhimisho yote tunayoyafanya ya kiliturujia ambayo yeyote yanajieleza katika Ekaristi Takatifu ni maadhimisho ambayo yanatutayarisha kwenye ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatueleza juu ya huo mshangao ambao tunaushangaa katika imani yetu. Ni jambo kubwa, yaani tunashangaa kwa furaha, lakini sio tu furaha, hata kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa jambo kubwa kama hilo la Kipasaka tunaloliendeleza, la Kiekaristi, ambalo Mungu amelipatia kanisa uwezo mkubwa wa kuadhimisha. Na huyu padre ambaye analiwakilisha kanisa katika kuongoza wanakanisa katika adhimisho hiyo, amepewa sasa mamlaka hayo ya kutamka maneno yale yale ambayo Yesu aliyatamka pale katika chumba cha juu, tunasema orofani, alipofanya Ekaristi Takatifu. Ni padre peke yake anayeruhusiwa kusema, huu ndio mwili wangu, twaeni mle nyote.
Hilo ni jambo kubwa la mshangao, lakini la shukrani kwamba Mungu amewawezesha baadhi ya wanakanisa waweze kurudi katika hali ile ile ya Yesu mwenyewe na kusema kwamba hii ndio damu yangu, twaeni mnywe wote. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili anatukumbusha kwamba hilo ni tendo kubwa linalotuingiza kwenye mshangao, kwenye furaha, lakini kwenye shukrani, kwamba tunamshukuru Mungu kwamba kumbe kile kilichofanyika miaka 2000 iliyopita tunaendelea kukifanya sasa kama matayarisho yetu makubwa kabisa na ya msingi ya kusubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi kama Yesu aliyetuthibitishia kwamba atakuja tena, na aliwahi kuuliza, je, mwana wa Adamu akija ataikuta imani duniani? Sasa kama ataikuta imani, imani yetu yote inajumlishwa, inajidhihirisha. Ufupisho wa imani yetu yote upo katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo akitukuta bado tunaadhimisha Ekaristi Takatifu, basi ataiona hiyo imani, kwa sababu tunaadhimisha kile ambacho ndio kiini cha kanisa, yaani kile ambacho ndio uhai wenyewe wa kanisa, ambayo yeye Yesu alilianzisha kanisa ili litusaidie sisi kama chombo cha wokovu. Akija tena atukute tuna hiyo imani. Kwa hiyo kanisa ni Yesu mwenyewe hapa tulipo na katika nyakati hizi tulizo, ni Yesu mwenyewe anaendelea kututayarisha tusubiri ujio wake wa pili. Hilo ni jambo kubwa la mshangao na la furaha, lakini la shukrani. Yeye ndio anasema Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu Papa kwamba tunapoelezea fumbo la imani tuna maana hiyo. Sasa anaendelea kuongea juu ya mshangao huo ambao ndani yake una furaha na shukrani. Anasema, ameandika hapa katika waraka wake kuhusu uhai wa kanisa, yaani Ekaristi Takatifu. Ningependa kuangazia mshangao huu wa Ekaristi Takatifu kwenye waraka huu wa kipapa katika kuendeleza urithi wa yubilei ambao nimeliachia kanisa katika ile barua ya kitume Novo Millennio Ineunte na taji lake la Kimaria Rosarium Virginis Mariae, kutafakari uso wa Kristo na kutafakari pamoja na Maria. Ndio utaratibu ambao nimeuweka mbele ya kanisa mwanzoni mwa milenia ya tatu, nikilitaka kanisa kushusha nyavu zake kwenye kina cha bahari ya historia kwa shauku ya uinjilishaji mpya. Kumtafakari Kristo kunahusu kujidhihirisha mwenyewe katika namna nyingi za uwepo wake, lakini zaidi ya yote katika sakramenti hii ya mwili na ya damu yake. Kanisa huchota uhai wake kutoka kwa Kristo katika Ekaristi. Kwa njia yake kanisa linathibitishwa naye na kuangazwa kiekaristi. Ni fumbo la imani na pia ni fumbo la mwanga. Wakati wote kanisa linapoadhimisha Ekaristi, waamini wanaweza kwa namna fulani kuishi tena yale matukio ya wafuasi wawili wa Emau. Macho yao yalifunguliwa na wakamtambua, kutoka Injili ya Luka sura 24 aya 3. Sasa Papa anapoendelea kueleza sehemu hii juu ya mshangao mkubwa wenye furaha na shukrani ndani yake, anatukumbusha juu ya nyaraka nyingine mbili alizoziandika juu ya jubilei ya mwaka 2000. Kumbuke mwaka 2000 ilikuwa ni jubilei kuu. Aliandika waraka wa kitume, lakini pia aliandika kuhusu matayarisho au kanisa kuingia katika hiyo millennium ya tatu kuanzia mwaka 2000 na kuendelea, kwetu tumeingia millennium ya tatu. Lakini pia aliandika kuhusu Rozari Takatifu, Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Na tukumbuke kwamba waraka huu Papa ameuandika mwaka ambao yeye mwenyewe aliutangaza kuwa mwaka wa Rozari, yani mwaka 2003 ulikuwa ni mwaka wa Rozari, na ndio alipoandika waraka huu kuhusu Ekaristi Takatifu. Anataka kwamba tujikumbushe kutafakari uso wa Kristo na kutafakari uso wa Kristo pamoja na Maria, kwamba tusimtenganishe Yesu na Maria. Huo ni mshangao mkubwa ambao kanisa linatakiwa liendelee kushangaa kwa furaha, lakini kwa shukrani, kwamba kanisa haliwezi kujitenga na Mama Maria, kama ambavyo Ekaristi Takatifu anapotufundisha Yohane Paulo wa Pili, hatutakiwi tuitenganishe na Mama Maria, kwa sababu Mama Maria anahusika katika historia ya ukombozi. Na ni mwaka huo wa Rozari ambapo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu, ametuandikia waraka huu, ndio alipofikiri na kuongeza yale mafungo ya kutafakari Rozari ya nuru, na kuona kwamba katika mafumbo yale ya maisha ya Yesu, ya utume wa Yesu wa hadharani, tunasema fungo la mwisho la tano la nuru, Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Alifanya makusudi kuweka hiyo kwamba Mama Maria tutafakari fumbo hili, kwa sababu tunaposali Rozari Takatifu tunaungana na Mama Maria katika kutafakari historia ya ukombozi. Kwa hiyo anataka Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tutafakari Ekaristi Takatifu pamoja na Mama Bikira Maria, ambaye kimsingi Yesu anaposema huu mwili wangu, tukumbuke kwamba Yesu aliupata mwili kwa mwili wa Bikira Maria. Hii damu yangu, tukumbuke kwamba Yesu amekaa tumboni mwa Mama Maria akitengeneza damu yake kama mtoto akiwa tumboni mwa Mama Maria. Hivi Yesu anaposema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, tukumbuke kwamba mwili huo, damu hiyo amepata kwa Bikira Maria. Sio kwamba Bikira Maria ni Ekaristi Takatifu, lakini Bikira Maria alikuwa na sanduku la agano ndani ya tumbo lake. Mungu anafanyika mwili ndani ya mwili wake, neno la Mungu. Sanduku la agano lilikuwa lina kazi ya kuweka neno la Mungu mle ndani, zile amri kumi za Mungu ziliwekwa kwenye sanduku linaitwa la agano. Sasa Yesu ndio neno la Mungu, anafanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria. Yeye ni sanduku la agano jipya. Na hivyo basi neno la Mungu ndiye aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Ekaristi Takatifu na neno la Mungu huwezi kutenganisha. Hivyo basi sisi hatuwezi kusema, hatuwezi kuitenganisha Yesu Ekaristi Takatifu na Bikira Maria, lakini bado tunaweza kutafakari juu ya Ekaristi Takatifu pamoja na Bikira Maria. Itakuwa ni tafakari nzuri zaidi. Tukumbuke mafungu ya Rozari ya nuru yale katika waraka ule ambao Baba Mtakatifu alioandika kwamba Rosarium Virginis Mariae, alitaka kwamba nuru ambayo inaongoza inatangulia kwenye njia zetu na miguu yetu, tuitafakari katika maisha ya Yesu tangu alipobatizwa, Yesu alipofanya muujiza wa kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana, Yesu ambaye alianza kuhubiri na kutualika tufanye toba, kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, Yesu ambaye katika kusali alionyesha utukufu wake akang'ara sura, na Yesu ambaye anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Matendo haya au mafungo haya ya nuru ya mwanga yanatutafakarisha, yanatufikisha kwenye Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tutafakari pamoja na Bikira Maria. Na hivi kanisa linaposali rozari, kila mwanakanisa anaposali rozari kama ibada ya pendevu, akumbuke kwamba kanisa linachota uhai wake kutoka kwa Kristo mwenyewe katika Ekaristi Takatifu. Hivyo lazima ni vema kuoanisha fumbo zima hilo la kanisa, Ekaristi Takatifu na sala ya Rozari Takatifu ambayo ni tafakari ya mafungu ya ukombozi wetu ambayo Kristo aliyafanya. Tunatafakari pamoja na Bikira Maria. Na hivyo basi Yesu anatufundisha kama alivyowafundisha wale wafuasi wa Emau ambao walipokula pamoja na Yesu wakiwa na mikate mikononi chakula, baadaye walipogundua kwamba kumbe waliyekuwa naye ni Yesu, hawakumuona tena Yesu, akabaki na Ekaristi Takatifu mkononi katika umbo la huo mkate. Hiyo yote ni jambo la kushangaa, kwa sababu hao walishangaa kwa furaha, lakini kwa shukrani, na wakarudi Yerusalemu hao wafuasi wa Emau na kuambia mitume kwamba Yesu amefufuka kweli kweli na kwamba Tumemwona. Basi sehemu hii tuliyojitafakari mpaka sasa kuhusu mang'amuzi ya Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu aliyeliongoza kanisa tangu mwaka 1978 mpaka mwaka 2005 ni tafakari inayotutayarisha kuielewa zaidi Ekaristi Takatifu kwa waraka huu alioandika akiwa anaadhimisha miaka 25 ya upapa wake. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2003, mwaka ambao pia aliutangaza kuwa mwaka wa Rozari Takatifu, akitaka tutafakari Rozari Takatifu pamoja na Bikira Maria, lakini bila kusahau kwamba Ekaristi Takatifu pia inajieleza katika Rozari, sala hiyo ya Rozari Takatifu. Basi kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kutafakari waraka huu wa Baba Mtakatifu ambao mafundisho yake yanataka kutufundisha tujue na tutambue kwamba uhai wa kanisa upo katika Ekaristi Takatifu. Asante sana, nikukaribishe mtangazaji wetu kwa ajili ya maoni, nyongeza na hata maswali kama hayo. Karibu.
Ninakushukuru Padri Maliva kwa mafundisho hayo mazuri, tukiangaza Ekaristi Takatifu, mang'amuzi ya Papa Yohane Paulo wa Pili ambaye ni kiongozi aliyeliongoza kanisa. Tunapojiandaa kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa, basi litakalofanyika mwezi Septemba kuanzia ile tarehe 11 hadi tarehe 16 Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Asante Baba, Mwenyezi Mungu akubariki. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Mshirika, Radio Mbiu, sauti ya Faraja kutoka Kagera, ni nafasi yako sasa. Karibu sana unipigie kupitia namba 022 277 1734 na 0742 700 300. Nitumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania na katika namba 0734 069967 kama una maoni, maswali au mchango wowote kuhusiana na kile Padri Maliva alichokizungumza siku hii ya leo.
Katika magonjwa yote wewe ni kitulizo chetu, na katika njaa wewe ndiwe shibe.
Ni muda Muda wako sasa, nitumie ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania na kupitia namba 0734069967. Nipigie pia kupitia 022 277 1734 na 0742700300. Ninaanza kusoma ujumbe wako hapa, anasema Kristo Baba tumaini letu, kwa nini maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu hayapewi thamani kama damu yake na mwili wake? Anaitwa Valerian Mosha, yeye anatokea Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, anauliza hivyo. Asante sana Padri Maliva kwa mafundisho mazuri, ubarikiwe na uwe na asubuhi njema. Yeye anaitwa Fabiora kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Anasema Padri Maliva, asante kwa mafundisho mazuri, nimejifunza mengi kiroho. Mungu akubariki sana. Ni Apolinari Masawe kutoka Ndueni, Marangu, Moshi. Tumsikilize huyu hapa. Hello?
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nani mwenzangu kutoka wapi?
Unazungumza na Kanuti Kamili Lubuva kutoka Mpwapwa, parokia ya Bikira Maria wa Fatima, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Karibu Kanuti.
Asante sana, nashukuru Father kwa ajili ya mafundisho yake mazuri. Nilikuwa nataka kumuuliza swali kwamba Yesu alisema kwamba Baba, kikombe hiki kiniepuke, sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Ina maana Yesu alikuwa anaogopa mateso au alikuwa anamaanisha ni kusema hivyo? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante Kanuti, ninakushukuru. Anauliza, Bwana Yesu alisema kikombe hiki kiniepuke. Ina maana Bwana Yesu alikuwa anaogopa mateso? Basi ninasoma ujumbe wako. Anasema mapendo daima. Yeye anaitwa Regina kutoka Jimbo Katoliki Tanga. Anasema namshukuru Padri kwa mafundisho yake mazuri kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Amina. Kupitia kurasa yetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, huyu hapa ni Apolinari Masawe, yeye kutoka Ndueni, anasema parokia ya Mukumu, asante kwa mafundisho mazuri ya Katekisimu Katoliki Shirikishi. Mwenyezi Mungu akubariki Baba. Edmund Lupembe, ye naye anakushukuru Baba. Ninaomba nirejee kwako kwa ajili basi ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho msikilizaji amekiuliza. Muda ukiruhusu, nitaendelea kupokea simu ya msikilizaji na kusoma ujumbe mfupi wa maandishi. Padri Maliva, karibu.
Asante sana kwa maoni, maswali. Maswali haya mawili nadhani hapo.
Ndiyo baba.
Swali la kwanza kuhusu maji yaliyotoka katika ubavu wa Yesu ni kama vile hatuyathamini sana. Anasema huyu mwenzetu, si kweli, tunayathamini. Kwanza, kwa nini maji na damu? Labda turudi hapo. Injili inathibitisha kwamba Yesu alipokuwa pale msalabani, muda wa kukaa miili msalabani ulikuwa umesha karibia, na Wayahudi kwa sababu wale makuhani, waandishi, Mafarisayo, wazee wale walikuwa wanahakikisha kwamba Yesu afe msalabani, na wao walisisitiza kwamba sasa lazima tufanye jambo hili kabla tujaingia kwenye Sabato, siku yao ya mapumziko. Lazima miili itolewe kabla ya muda huo, na mtu akisulubiwa msalabani lazima afe. Sasa muda ulikuwa unakaribia, walikuwa wanataka kuwavunja miguu ili damu ishuke kusudi wafe kabla Sabato haijaingia. Wale wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu walivunjwa miguu na kufa muda huo. Yesu walipokuwa wanataka kumvunja miguu ili na yeye afe mapema, wakagundua kwamba amesha kufa. Sasa hawana sababu ya kumvunja, na ndio neno linatimia kwamba hawakumvunja mfupa wangu wowote, kutoka Nabii Isaya sura ya 53. Sasa askari mmoja wapo ili ajiridhishe kwamba kweli Yesu amekufa, ndio alimchoma ubavuni kwa mkuki. Sasa ilipotoka damu na maji ni kielelezo kwamba huyu mtu kweli amekufa, kwamba damu inatoka imetengana kidogo na maji. Ndio ilikuwa sayansi ya wakati huo kwamba kuthibitisha mtu amekufa, ukimchana kwenye mwili wake Inaonekana damu ambayo ina malengelenge ya maji kwamba imetengana kidogo. Kwa hiyo ni damu inayotoka kwenye mwili uliokwisha kufa. Lakini hapo tukumbuke tendo la Yesu la kusulubiwa msalabani, tendo la ukombozi, kama ambapo hata waraka wa Papa Yohani Paulo wa Pili huyu mtakatifu akieleza juu ya Yesu kwamba alitanguliza sadaka ya kifo chake msalabani pale kwenye karamu ya mwisho, kwa twaeni mle huu mwili wangu, twaeni mnywe hii damu yangu. Alitanguliza hilo swala la Golgotha, sadaka ya pale. Kwa hiyo kanisa, mababa wa kanisa wakasema kwamba tendo cha kutoka damu na maji ni kielezo cha sakramenti, na walienda mbali zaidi kwamba kama ilivyokuwa Adamu alipopewa usingizi ukatolewa ubavu wake akaumbwa Eva, na sasa Kristo anapokufa msalabani na kuchomwa ubavuni inatoka damu na maji. Huyu Adamu mpya sasa ubavu wake unalizaa kanisa, na kanisa lenye sakramenti. Ndio hizo sakramenti, kielezo cha sakramenti zote zile, kwamba damu na maji pale zilitoka sakramenti za kanisa ambazo Kristo mwenyewe aliziweka. Hivyo tunathamini damu na maji pale. Lakini hata Mtakatifu Ignace wa Loyola alianzika sala nzuri sana, tunaitumia kila baada ya komunio au kila mtu binafsi amefundishwa au tunaitamka kwa pamoja: Roho ya Kristo nitakase, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe. Kwa hiyo tunatumia hiyo, hatujaidharau, tunaithamini hiyo damu na hayo maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu. Na swali la pili ameuliza, je, Yesu hakutaka kushiriki hayo mateso? Mbona pale Getsemane alisema ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 26 aya 42. Yesu kweli alisema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke nisikinywe, lakini sio kama anavyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Kumbuke Yesu alishasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu, yaani kufanya kile anachotaka Mungu. Na yeye mwenyewe alisema hata siku ya hukumu ikifika, kuna watu watasema sisi tulitoa mapepo, tulifanya miujiza, lakini akasema kama mkuyafanya mapenzi ya Mungu mimi siwajui ninyi. Ni kweli Yesu kama mtu halisi, maana tunasema Yesu ni Mungu mtu, mtu kweli na Mungu kweli. Ni mtu kwa 100%, lakini ni Mungu kwa 100%. Akiwa Getsemane alitanguliziwa mateso, aliyaona. Ndio maana jasho la damu likamtoka, kwamba haya mateso kweli ni makali, lakini kama binadamu kwa kweli ikiwezekana Mungu anitafutie njia nyingine ya kuukomboa ulimwengu, lakini sio kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo Yesu pale alionekana kama mtu kwa 100%, kama anavyokufa msalabani. Hafi Mungu, anakufa Yesu mtu ambaye ni mtu kweli na Mungu kweli. Kwa hivi tunajifunza kwamba mapenzi ya Mungu yachukue nafasi ya kwanza hata katika mateso yetu, kama alivyofanya Yesu. Kashiriki ubinadamu wetu, kashiriki mateso yetu, kashiriki kifo chetu, lakini anatushirikisha sisi ufufuko. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Yesu alikutana nazo, changamoto yeye kama mwanadamu, lakini akikumbuka alichotumwa na Mungu aliweza kuyashinda. Hata shetani alipomwambia ukinisujudia ulimwengu wote huu unawakupa, kwamba shetani alimwambia wewe umetumwa na Mungu ukomboe ulimwengu, lakini utapitia mateso. Mimi ukiniabudu nakupa ulimwengu wote, utakuwa umeukomboa ulimwengu wote. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa usiabudu miungu mingine, ni Mungu peke yake umwabudu. Kwa hivyo alishinda kishawishi hicho katika ubinadamu wake. Asante kwa maswali, asante sana.
Ninakushukuru Baba, karibu kutufungia kipindi kwa sala. Muda si rafiki.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru daima kwa uwepo wako halisi na endelevu katika Ekaristi Takatifu. Utujalie neema tuweze kuiheshimu Ekaristi Takatifu na hasa tuweze kuyatambua mateso uliyotuachia katika mafumbo haya ya Ekaristi, na tuendelee kushiriki Ekaristi Takatifu tukiwa na mioyo safi ili tupate wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ninakushukuru Padri Leonard Maliva kwa kipindi kizuri. Ninaomba nikutakie utume mwema na maandalizi mema ya kipindi kingine siku nyingine. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante, asante sana.
Amina Baba. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ndio tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi siku hii ya leo, tunapoendelea kupata mafundisho kuhusiana na Ekaristi Takatifu, tukijiandaa kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa litakalofanyika hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tumshukuru Padri Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Katoliki Iringa kwa mafundisho yake mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki wewe ambaye umesafiri nasi hadi wakati mwingine. Kwa niaba yake Padri Leonard Maliva, ninaitwa Esther Magai.
Yaelimisha watu wote duniani.